Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah wa yudahi karamah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah la ma'buda bihaqqin illa hu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ayuha nnas, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Enyi ndugu zangu, maisha yetu haya tunayoishi si ufupi wake huo, mafupi sana. Katika maisha haya haya mafupi ambayo yakiisha hayarudi tena, haya maisha mafupi yana matokeo yake. Lau kama utakuwa umekosea kuyaendesha, huna nafasi ya kuja kuyarekebisha. Maisha mafupi yakiondoka hayarudi. Ukifanikiwa kupasi, unaingia katika pepo ambayo uzuri wake unavipita vizuri vyote vilivyomo duniani mara bilioni au zaidi, ukipasi. Lakini kwa bahati mbaya ukafeli katika mitihani ya hii dunia, basi wewe usubiri, jiandae kwenda kupiga mbizi katika moto wa Jahannama, moto ambao una uwezo wa kuunguza vyuma na mawe kama vile moto wa dunia unavyounguza karatasi. Ni kwa mitihani utakaokutana nayo hapa duniani. Sasa ni vyema kweli maisha kama haya uyachezee, ambayo ukiyachezea huenda kuingia katika moto uliokuwa mkali, usiokuwa na hata kuufikiria huwezi. Unatakiwa uwe makini katika kila unalolifanya. Na hapa nitoe nasaha kwa ndugu zangu Waislamu, baada ya kujua kwamba Muislamu hakai milele motoni. Baadhi ya Waislamu wameamua, madamu sikai motoni, basi wacha tu nifanye makosa, sintaingia peponi mwishoni. Kwanza fikiria moto wenyewe ni moto gani huo uliokuambia unamudu kuunguza milima na vyuma kama vile karatasi. Hata kama ukiambiwa kwa siku mbili unasemaje? Lakini hapo hapo si hivyo tu, Mungu anasema katika Qur'ani, wayastajilunaka biladhab, wao watu baada ya kutokuijua adhabu ya Mungu ikoje, wanataka eti adhabu ya Mungu ije haraka. Wanataka adhabu ya Mungu ije haraka kwa sababu wanaiona ni ndogo. Walan yukhlifa Allahu wa'da, Mungu anasema sitokwenda kinyume, nitawapeni hiyo adhabu, lakini tambueni, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, hakika adhabu ya Mungu siku moja ya hapa duniani italipwa kwa siku miaka 1000 kwa hesabu yenu ya hapa duniani. Wa inna yawman inda rabbika, hakika siku moja mbele ya Mola wako yalinganishwa na siku miaka, yalinganishwa na miaka 1000 kwa siku moja. Haya, umemwasi Mungu miaka 30, halafu ndio ukajitia kwamba umekufa, lakini una la ilaha illa Allah, na Mwenyezi Mungu hatompendelea mtu, kama vile alivyosema, laisa bi amaniyikum wala amani ya ahli alkitabi man ya'mal su'an yujza bih wala yajidu lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Mwenye kufanya baya atalipwa baya lake, wala hatopata kinyume na Mwenyezi Mungu msaidizi wa kumsaidia ama muombezi wa kumwombea, kwa sababu mwenyewe kajichagulia apate adhabu hiyo. Sasa utaliweza vipi hilo? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani pia, ulaika alladhina Ishtarau dhalalata bilhuda, hao ndio watu ambao wamejichagulia kuchukua uovu na upotevu eti iwe ndio vazi lao, wakaamua waache uongofu na msamaha wa Mwenyezi Mungu, wasiupate wapate adhabu. Wala adhaba bilmaghfira, na wameamua wapate adhabu badala ya kupata huruma ya Mungu. Huu ni ujinga na uenda wazimu kama Muislamu atataka achague njia kama hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu ni lazima atamlipa hata kama ni Muislamu amefanya dhambi, atakujalipwa dhambi zake. Sasa unatakiwa maisha usiyachukulie poa kama lugha ya kisasa inavyotumika, badala yake pambana ukweli wa kupambana. Hotuba yetu ya leo itazungumzia ufanye nini ili hija yako ikubalike au hija yako ikubadilishe. Ufanye nini ili hija yako ikuingize peponi? Ama kwa wale ambao hajabahatika kwenda hija, swali lao linalowafaa ni wafanye nini ibada zao walizoruzukiwa na Mungu ziwaingize peponi, ziende zikawaweke pembezoni na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufanyeje? Jibu letu katika swali hili ambalo ndiyo mada yetu ni kwamba jibu ni kuzitekeleza ibada hizi zote, hiyo ya hija watakaoipata hija, na wale ambao hawajaipata hija wako hapa, wawe na maazimio makubwa mazito, ili ibada zao hizo ziwavushe, ziwe ni daraja la kuwafanya waweze kuvuka katika moto wa jahannama na kuingia peponi. Ni lazima uwe na maazimio mazito, ukikosea ni motoni. Anasema msemaji mmoja ambaye kalielezea jambo la kuwa na maazimio akasema, ala kadri ahli alazmi tati alazaimu wa taati ala kadri alkirami almakarimu, kwa uzito wa muazimiaji jinsi anavyojisega katika kuazimia kwake ndivyo maadhimio yale yatakamilika, na hutimu mambo matukufu kwa kadiri ya utukufu wa yule aliyoanuia na kuyakusudia. Kwa kadiri ya utukufu wako na vile mwenyewe ulivyoweka katika dunia ndivyo ambavyo utakavyoweza kuipata pepo, lakini kinyume chake utafeli wewe, utakuwa ni mtu wa motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote huzingatiwa kwa nia, kwa vile ulivyonuia wewe ndivyo utakavyopewa. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika ana mwanadamu katika yale aliyotendayo vile alivyovinuia ukweli wa kuviazimia. Na katika lugha ya Kiarabu inasema an-niyatu matiya, nia ndiyo chombo cha kusafirisha kufikia katika malengo uliyokusudia. Hivyo kwa alhaji anatakiwa kujinoa mapema na afunge kibwebwe kweli kweli, hija yake iwe na nguvu na ubora wa kumweka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema hivi kwa kuwa hija hazifanani, hija hazifanani, sio kila aliyehiji analingana na mwenzake. Imepokewa katika riwaya kwamba Hajjal Ali ibn Hussein radhiyallahu anhuma, aliwahi kuhiji Ali ibn al-Hussein, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Falamma ahrama wastawat bihi rahilatuhu isfarra lahu, kwamba siku alipotia nia ya ihram akapanda juu ya mnyama wake, akawa kalingana sawa juu ya mnyama wake, akawa kabadilika rangi, akawa kapiga umanjano, uso wake umesawajika. Akanyamaza kimya badala ya kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Watu waliokuwa kando yake wakamuuliza, mbona umenyamaza kimya? Lima la tulabbi, kwa nini huleti talbia, husemi labbaik allahumma labbaik, umenyamaza?
Akasema wajibu, inni akhsha an yuqala la labbaika wala saadaika, mimi naogopa hili neno ni nzito na Mungu anauona moyo wangu, naogopa nisije nikasema labbaika Allahumma labbaika, alafu Mungu akanijibu asema la labbaik wala saadaik, sija kuitikia hata kama umepiga hodi, sikutaki, wala wewe huna wema wowote utakaopata kwa amali hii uitendayo. Naogopa nisije nikajibiwa hivyo. Baadaye akakaa kimya, akaona ni moja katika mambo ambayo anatakiwa afanye, akasema labbaik Allahumma labbaik. Alipotamka maneno yale, faghushia alaihi wasakata wahashama wajha, akadondoka chini mpaka akautia jeraha, uso wake ukawa umesawajika pale chini kwa majeraha, jinsi alivyotekeja ile labbaik na kufikiria kwamba hivi kweli Mwenyezi Mungu atampokea hiyo labbaika yake. Akadondoka akapiga uso chini kwa kuogopa asije akawa hajajibiwa. Ndugu yangu Muislamu, hofu kama hii ndio inayotakiwa kwa mtu yoyote katika ibada yote aitendayo. Leo vipi tuangalie, je, mahujaji, wewe hujaji wetu, haji wetu ambao enda hiji, tuambie wewe labbaika yako itakuwaje? Itakuwa na uzito kama huu au ni ile mwayangu waweza kuzipiga 100 lakini hazina uzito? Labbaika umemwitikia nini Mungu? Labbaika umefanya nini kwa talbia hiyo? Imepokewa pia kwamba an baadhi ahli al-ishara, miongoni mwa watu ambao wana ishara za kumjua Mungu, ukweli wa kumjua, amesema awwalu ma hajjtu raaitu al-khalqa, amba hija yangu ya kwanza niliyokwenda kuhiji, nilipofika Maka nilichoona ni wingi wa watu, si wingi wa watu huo. Nashangaa tu, angalia watu mpaka kule, wote hawa mashallah mashallah. Ndiyo iliyokuwa hija yangu ya kwanza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Akienda Arafa ashangaa wingi wa watu, akienda Muzdalifa ashangaa wingi wa watu. Ndivyo hija kama bado hujakomaa vizuri. Akasema wathani, na hija yangu ya pili nilipokwenda kuhiji, raaitu nafsa walam ara alkhalqa, nilipokwenda kuhiji hija yangu ya pili nikawa nimeona, naiona nafsi yangu, naisuta nafsi yangu, naiona nafsi yangu, wala simuoni mtu hata mmoja. Wale watu wote mimi siwaoni, najiona mimi nimesimamishwa mbele ya Mungu. Hija imebadilika kutokana na maazimio na nia ilivyokuwa kubwa. Anasema hija yangu ya tatu nilipokwenda kuhiji, athalith raaitu albaita walam ara nafsa wala alkhalqa, raaitu albaita walam ara nafsa wala alkhalqa. Nilipokwenda kuhiji hija yangu ya tatu sina nilichoona, nilichoona mimi sikujiona mimi mwenyewe wala wale watu wote siwaoni, nilikuwa naiona Kaaba kapevuka uchaji, kafikia mahali hata wale watu wengi hawaoni. Sasa wachilia mbali ile habari ya mtu anachukua picha, anachukua selfie, anajipiga, anawatumia huku Tanzania, jamani niko hapa. Hii inaonyesha kwamba maazimio ni mengine. Ama hija yangu ya nne nikawa sikuiona, lam ara albaita nafsa wala alkhalqa bal raaitu rabbal baiti. Hija yangu ya nne niliyokwenda kuhiji, hata Kaaba nikawa sioni, watu siwaoni, wala mimi sijioni, namuona Mungu wangu ndiye ninayemuona, kutokana na maazimio uliyoyaweka na kupevuka ulikopevuka. Na kwa hili nililolisema, wale ambao wasema kamwona Mungu, hapana, inakusudiwa ile hadithi ya kwamba antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kwa maana ni mimi ni mgeni wa Mungu, niliyekuwa namwangalia mbele yangu alikuwa ni Mungu tu, wala si kingine chochote. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al azim li wa lakum Fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Usikum binafsi wa iya usikum bitaqwallah wa usi nafsi bidhalika ayuha nnas. Hutuba kama tulivyosema itazungumzia nini ufanye ili hija yako ikubadilishe, na tukasema mabadiliko hayo yatatokana na maazimio yako uliyoyaweka katika moyo wako. Umekusudia hija ikafanye nini, ikufanyeje hija? Lakini kwa wale ambao pengine hatutokuja hija hata siku moja, basi hata hiyo swala yako umekusudia ikufanyeje, umelenga wapi? Tukasema maazimio ala kadri ahli lazmi taati alazaimu wa taati ala kadri alkirami almakarim, kwa kadri ya maazimio yako yalivyokuwa makubwa na lengo lako lilokusudia lilivyokuwa kubwa litatimia. Na pia utukufu unaokusudia uupate hauupate mpaka wewe mwenyewe nawe pia uwe mtukufu kweli. Bila maazimio mazito yaweza ikawa ibada zako, hija yako kama debe tupu, umelipata debe lakini halina kitu. Hija bila ya kutafakari kwa kina huenda ikawa ni bunduki kubwa sana lakini haina risasi. Utashindwa kuindia, hutopata kitu. Ni lazima uache kazi ili ufanye kazi. Ukitaka ikufaa, acha kazi ufanye kazi. Aharaktu min khalfi jamia marakibi innal hawa alla yakuna iyabu. Sema wakati unaziendea ibada zako, kuanzia leo unachoma mashua, majahazi yanonivusha kunipeleka katika maasi. Ninachokusudia kuanzia leo sio kurudi tena kule nilikokuwa. Imepokewa rawa baadhi sufia, imepokewa kwamba mmoja ya watu wa masufi, yani sufi hapa tunaomba tueleze mfahamu, usufi ni watu waliojinasibisha katika ilmu ya kutakasha nafsi, wale waliojinasibisha katika ilmu ya kutakasha nafsi. Kad aflaha man tazakka, amefanikiwa yule aliyeamua kuitakasha nafsi yake. Sasa hawa watu wakipata mafunzo ambayo lau kama sisi tutayapata leo ndio tutakaa sawa. Sasa mmoja wao alirudi katika safari ya hija. Aliporudi akakutana na Imamu Shibli. Imamu Shibli akamuuliza, aqadta alhajja hina ahramt, wewe bwana mkubwa uliotoka hija ulifungamana na mkataba wa hija pale ulipohirimia na kusudia kwamba wewe ni hujaji? Qala naam, akasema ndiyo. Qala fasakhta aqda kulla aqdin yukhalifu hadha alaqda, je, wakati unaunga mkataba wa hija ulikumbuka ile mikataba mingine ambayo ulioishi nayo maisha yako mingi isiyofaa, kwamba unataka uivunje yote ili ubaki na mkataba mmoja wa ibada ya Mungu kama hija? Akasema sikufanya hivyo. Kama basi hujahiji. Akamuuliza tena, hal tajarradta an thiyabika kabla libasi al-ihram, wakati ulipokwenda kuhiji ulivua mavazi yako uliyoyavaa ili uvae ihram? Qala naam, akisema ndiyo. Qala hal tajarradta inda dhalika an kulli ma nuhita anhu, hivi wakati unavua nguo zako ili uvae ihram ulikusudia pia kuvua tabia zako zote mbaya na maasi ambayo ulikuwa ukiyaogolea kwamba kuanzia leo huyavai tena? Asema nilisahau hilo wakati navua, nilivua tu ili nivae nguo nyingine. Akamba basi hujahiji.
Ukuvua hizo nguo bado unazo. Akamuuliza swali jingine ambalo ni muhimu sana, akasema lamma labbaik, pale uliposema labbaik, labbaik allahumma labbaik, si ulikuwa unazungumza na Mungu, unamwambia nimekuitikia Mola wangu, nimekuitikia. Ulisikia jibu lake? Amba kuna kusikia jibu? Sikusikia mimi. Ambia basi kama ukusikia ndio hujafanya talbia wala hija yako haijakaa sawa. Mwenyezi Mungu hawezi kuacha bila kujibu, ilitakiwa ujue. Maana watu wote huko nyuma hata walikipewa habari kwamba toba yako imekubaliwa na kupewa bishara za aina fulani, japo zilikuwa haziwapotezi. Kwa hiyo ndugu zangu, hii khutba tumekusudia kumjenga alhaji akienda kuhiji apate hija itakayombadilisha na hija ambayo itanyanyua daraja yake. Na hija kama hiyo ni hija ambayo itakunyanyua na kukuweka peponi pamoja na Mtume. Rawal Bukhari wa Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu, amepokea Bukhari na Muslim kutoka Abi Huraira radhiallahu Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, al-umratu ila al-umra kafaratu ma bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna, kwamba umra na umra nyingine zinafuta dhambi zilizomo katikati yake, ama hija iliyokubaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Basi wallahu amarakum bi amrin bada bihi binafsihi, na Mungu kakuamrisheni jambo nyinyi Waislamu, kajiandiliza yeye mwenyewe kwanza. Wathanna bimalaikatihi almusabbihati biqudusi, kisha akawafatiza malaika waliokuwa watukufu na wao watende hilo hilo aliloamua kulitenda yeye. Wathallatha bikum ayyuhal mu'minun, akawapeni nafasi ya tatu enyi waumini, akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Warḍallahumma anil khulafai rashidin al-mahdiyyin min ba'di Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqi sahaba wat tabi'in wa tabi'i tabi'in ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma inni astaghfiru li nafsi wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min kulli dhanbin yuqibu al-ya'sa. Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba wasamehe mimi na wasamehe waumini wote kwa dhambi yoyote ambayo inakatisha tamaa na uvivu kutoka kutunyima rehema zako, walqanuta min maghfiratika, na kuomba utusamehe madhambi ambayo yatatuondolea, yatatuweka mahali pa kukata tamaa na msamaha wako, walhirman min saati ma indak, na tunakuomba Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi ambayo yanatufanya tukose upana wa rehema zako japo kwamba nyingi mno. Nastaghfiruka min kulli dhanbin yamhaqul tunamwomba Mwenyezi Mungu tusamehe kila dhambi ambayo yafuta matendo mema, wa yudhaifu sayiat, madhambi ambayo yanafanya madhambi yazidi, wa yuhilu niqamat, na madhambi ambayo yanafanya tushukiwe na makamio yako e Mwenyezi Mungu na kushukiwa na ghadhabu zako. E Mola wetu, omba ututikie dua yetu, na yeye Mwenyezi Mungu ajua wazi kwamba kutengemaa kwa nchi yoyote hufungamana na kutengemaa kwa viongozi wake. Tunakuomba Mola wetu ushushe baraka nyingi na rehema kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, awe wewe uwe ndiye msaada wake kwa kila dogo na kubwa linalojitokeza mbele yake. Muonyeshe haki katika vazi lake la haki na umruzuku kuifata, na muonyeshe batil katika vazi lake la batil na umruzuku kuiepuka. Mwenyezi Mungu twakuomba Mola wetu, mshushie jeshi la msaada kutoka kwako, limpe nguvu na kuilinda amani ya nchi yetu, kwani amani hii ni zawadi itokayo kwako. Mola wetu nakuomba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hajamshukuru Mungu mtu ambaye hawashukuru watu. Tunakuomba Mola wetu umlipe mema na baraka nyingi mjenzi wa msikiti huu Mfalme Muhammad wa sita, umshike mkono hadi peponi, simamia mipango yake na ilinde nchi yake. E Mola mlezi wa viumbe sote, naomba itikie dua yetu.
Mwenyezi Mungu tunakuomba sisi pia Mwenyezi Mungu tujalie husnal khatima. Ati nufusana taqwaha, naomba uzipe nafsi za kila mmoja wetu uchaji wake. Wazakiha, na mtakashe kila mmoja miongoni mwetu. Fa anta khairu man zakaha, na safisha mioyo yetu hiyo, wewe ndio mbora wa kuweza kusafisha nafsi. Wa innaka waliyuha maulaha, na wewe ndio mpenzi wa nyoyo hizi na mlezi wake, naomba utuitikie. Mwenyezi Mungu tunakuomba Mwenyezi Mungu uturuzuku penzi la kukupenda wewe na penzi la kumpenda kila aliyekuwa mpenzi wako wewe, na kupenda amali na matendo ambayo yanatuweka karibu na mapenzi yako wewe, na ujalie mapenzi yako yawe ndio burudani na starehe ya mioyo yetu katika maisha yetu yote. Udhkurullaha alazima aljalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wastaghfiruhu yaghfir lakum wallahu ya'lamu ma tasnaun wa aqimis salah.